Kabla tujaendelea na lingine lolote, ninaomba kwa unyenyekevu nimkaribishe mwakilishi wa kaimu katibu mkuu kutoka NACTE aweze kumkaribisha naibu katibu mkuu kwa ajili ya kutufungulia mahafali haya ili shughuli zingine ziweze kuendelea. Karibu.
Nichukue fursa hii kuwapongeza wahitimu wanaopongezwa siku hii ya leo, na kwa hapa ningependa sana kuwapongeza TAHLISO kwa wazo la kukaa na kujumuisha kufanya wanafunzi kutoka vyuo Tanzania nzima, wale ambao wameweza kuperform kukaa na kukutana. Mimi nadhani hili limekuwa ni jambo jema sana, kwa sababu sasa hivi hata vile vyuo labda vilikuwa vimekaa, nadhani tunaelewa organization culture. Kuna vyuo ambavyo vimejifunga sana, hata wakitoka kuchangamana inakuwa ni ngumu. Lakini nadhani kwa hii taasisi ya TAHLISO na majukumu ambayo inayofanya sasa hivi, inafanya taasisi zetu za elimu ya juu, hasa hizi serikali za wanafunzi, ziweze kuwa karibu zaidi, na hivyo kufanyiana cross fertilization ya maadili, jinsi gani ya kumanage matatizo na jinsi gani ya kuweza kupromote welfare za wanafunzi. Kwa hiyo TAHLISO, hongera sana. Lakini vile vile ningependa kuongelea, mimi ningependa kujikita zaidi katika issues ambazo tumeshare hapa, tumewasilisha, tumeshirikishana, na mlianza kwa majukumu ya TAHLISO. Nimependa sana tangu kuanza kuwa TAHLISO active, tumeweza kuona kweli lile jukumu la kuhakikisha kwamba mnajengeana uwezo na kusaidiana kupunguza maandamano yasiyokuwa na tija kumeweza kufanikiwa, na badala yake majadiliano na kuhakikisha kwamba vile vitu vinavyoonekana ni vikwazo katika au miongoni mwa wanafunzi au kati ya management za vyuo na wanafunzi yametatuliwa kwa ufanisi, limeweza kupatikana. Kwa hili mimi ningependa kuwapongeza sana sana sana, na ninaomba kwa kuwa kuna maraisi, kuna mawaziri wakuu na viongozi wa vyuo, labda kitu kikubwa ambacho ningewaeleza, uongozi ni management of crisis, ni how you manage your crisis, na sio kwenda kuongoza kwamba mimi hapa ndo nitaonekana kiongozi bora, umesimama mbele, umebeba bango, unapiga kelele. Hapana, you have an agenda. Mtakavyoweza kuishughulikia ile ajenda ikachukuliwa ikaweza kufanyiwa kazi, hapo wewe kama kiongozi utakuwa umeshinda. Lakini wenzako huku wana matatizo, we unaambia twende barabarani tukapige kelele, mnakwenda mnapigwa mabomu ya machozi, mchezo umekwisha, mnarudi, tatizo liko pale pale, halijatatuliwa. Huo sio uongozi, na wala hutasema wewe ni jasiri. Utakaposema ni jasiri ni pale ambapo utaona kuna tatizo miongoni mwa wenzako, ukatoka ukawa na ujasiri wa kwenda kuface management na ngazi zote zile za maamuzi, ukaenda ukalielezea, na pale mtakapoweza kufikisha ule ujumbe, ukapatiwa ufumbuzi, ukapatiwa utatuzi, pale wewe utarudi na kusema mimi ni jasiri na mimi ni kiongozi bora. Kwa hiyo naomba viongozi mwelewe, kunapokuwa na kitu chochote kile, jinsi ambavyo mtaweza kukishughulikia na ile ajenda ambayo ni ina mustakabali mzuri kwa wanafunzi wenzenu ikachukuliwa na management, ikachukuliwa na wizara, hesabuni tiki, mjihesabu kwamba mmeshinda. Sasa nimeona kuna wengine wanasema siku hizi serikali za wanafunzi hakuna bwana, hatujaona maandamano. Mtu asiwadanganyeni. Hapo nyuma nimeona maumivu makubwa sana. Wazazi wanajitolea, wanawasomesha, wanawafikisha hapo mlipofika. Unafika unajifanya we kidume, sijui we kinani, umetoka pale mbele unafukuzwa shule, ndio mchezo umekwisha. Unafukuzwa chuo sometimes mwaka wa mwisho ndio unarudi, ndio imetoka. Kwa hiyo ningeomba wote tujirudi, tujifunze ni nini kuwa kiongozi mwenye tija. Uongozi wenye tija is about crisis management. Sio kwenda kusema we unakwenda unarusha mawe, unafanya vitu gani, alafu unadai mimi nikiwa kwenye uongozi wangu nilikuwa na msuli sana. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa. Lakini vile vile kupitia TAHLISO ninapenda, naona siku zinavyokwenda, vyuo vyote mmeanza kuitumia. Ninaomba chuoni, mnaona mmejaribu kufikia Uongozi wa chuo kuna crisis, management za chuo hazichukui hatua. Ninaomba muwafikishie TAHLISO. TAHLISO watakuja wizarani. Naomba, sisi hatuna urasimu, na nadhani hii wanaweza wakaeleza. Unapiga simu unaambiwa njoo, na unakwenda huambiwi njoo uweke appointment, hapana. Unakwenda unapata audience na kiongozi uliyemtaka, na hata ukimtaka waziri unampata, inategemea na level ya tatizo lilipofikia na linashughulikiwa. Kwa hiyo mimi ningeomba badala ya kuona mawasiliano na management yamekwisha mkaanza kuhamasisha migomo na nini, naomba mtumie ngazi ya uongozi wa TAHLISO, ikiwa kwamba ni mjumuishi wenu, ni mwakilishi wenu, ni apex ya serikali za wanafunzi, kuona sasa ngazi nyingine tutaweza kusaidia namna gani. Na ninaomba kiki sio mikopo tu, manake serikali nyingi za wanafunzi, naomba nitatumia maneno yenu, au sio? Watu wanatafuta kiki kuongelea matatizo yanayohusiana na mikopo, lakini kuna matatizo mengi sana huko vyuoni kwenu ambayo yanaendelea, ambayo serikali, marais mmekaa pale na mawaziri wakuu, wale ndio wanaitwa marais eh? Marais na mawaziri wakuu, mlitakiwa yale ndio miainue, mje mialete. Kuna mambo mengi ambayo ninadhani huko vyuoni kwenu yanakwenda ambavyo sivyo, lakini yale nyinyi hamyagusi. Mnasubiri mwezi wa 10 wa 11 mwanze kiki za kufuatilia mikopo, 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 huyu hajapata, huyu hajapata. Lakini mimi sikatai, mikopo nayo ni issue. Mfano tu mimi mwaka jana ndio nina mwaka mmoja na miezi tangu nimeingia wizarani. Mtu ameona kuna tatizo, badala ya kupeleka tatizo lile kwa mamlaka husika apate maelekezo kwenye social media. Sasa unakuta limekwenda huko tena, sometimes linavyopelekwa sivyo, na matusi juu na kila kitu. Jamani, ukishaanza kwa gia hiyo, hata ukija kuniomba kugonga mlangoni kwangu nitakuogopa. Maanake sielewi utakapoingia, kama kule kwenye social media umeingia kwa matusi, je, kwangu si unaweza ukaingia na kirungu? Ninaomba kwa mimi, namshukuru sana kiongozi mstaafu wa TAHLISO, nimemjua, lakini niseme leo ndo nimemwona kwa mara ya kwanza kwa sura, lakini namfahamu sana. Namfahamu kwa vipi? Katika yale matatizo ambayo mlikuwa mnakumbana nayo yoyote yale, alikuwa ananijia inbox kwenye simu yangu, kiongozi, tuna 1 2 3 4 5. Baada ya hapo mimi nalichukua naliwakilisha, na ninashukuru sana. Angekuwepo mkurugenzi wa NACTE angesema ninaye pale mkurugenzi wa loan board, naomba niwaelezeni kitu chochote tunachokipata, however small, sisi tunawasiliana na utakuta na kitatua. Yuko pale na ninapenda, hana urasimu hata iwe saa 7 ya usiku. Tukiona kitu chochote tunatumiana, mtu yule mwenye kuhitajika kuchukua hatua anachukua hatua. Lakini bahati mbaya, baadhi ya viongozi wenu marais, utakuta kitu hata hajakipatia ufafanuzi mmekipeleka kwenye social media. Ile inawapunguzia credibility, ile inawapunguzia ule utayari wa mtu kukusikiliza. Nikaja nikasikia jana nimekuona umetukana sana huko kwenye social media, kesho unakuja kuniomba appointment. Uongo. Nitatafuta kujihami, nitakwambia jamani, kwanza huyo aende akamuone ofisa huko. Kwa nini? Huyu ndio yule mliyemwona kwenye Facebook mambo hivi na hivi bwana. Hebu naomba kwanza mwanze kumhendo muone anakuja na nini. Sasa kwa ule mchezo utakuta tunachelewesha haki kwa wale wanafunzi ambao wametupigia kura. Viongozi tubadilike, viongozi tuwe tunawajibika. Kwa sasa hivi mfano mzuri mimi naomba ni kiongozi wenu wa TAHLISO mstaafu amekuwa anafanya hicho kitu. Lakini vile vile niwashukuru hata mwenyekiti wenu wa sasa. Kuna issue imejitokeza, jambo alilofanya mara moja, piga simu, omba appointment.